With me is the 12 coach Imed Ben Younes and the player Yakus Mbe. Coach, you played against Hilal and you got an important win back in home in Tunisia. What should you expect tomorrow when you'll be playing?
On a gagné un bon match.
So what should you expect tomorrow as you take on them yet again in a very important game?
Qu'est-ce que tu penses du match de demain?
هذه المباراة الثانية مع الهلال السوداني، فريق كبير ويلعب على ورقة الترشح كالنجم الساحلي والترجي والبيترو أتليتيكو، مجموعة حديدية. إن شاء الله مقابلة هنا في تنزانيا نقدموا مباراة كبيرة اللي نحققوا فيها الفوز ويخلينا متراهن جدي على ورقة الترشح.
So you can translate in Swahili, no problem. Eh?
Anasema mechi yao na Al Hilal itakuwa mechi ngumu, na ashacheza mechi na timu ya Angola Petro, nayo ilikuwa mechi ngumu. Kwa hiyo kwa mechi hii amejiandaa na anaomba iwe mechi nzuri kwake na aweze kushinda.
Okay, my question goes to the player Jacques Mbe. As players, should you expect that tomorrow you are going to get the same results like you got in Tunisia against Hilal? Press that? Yes. Yes.
Good afternoon to everybody. You know it's a football game, and we don't travel to. We travel to come here to back with 3 points. So we will give our best and try to apply the consigne of coach. And so I think we will win the game.
Okay. I'll take your questions from now. Your questions? Microphone.
Naitwa Ramadhani Mwelondo kutokea Ayo TV. Swali langu kwa kocha ni kwamba mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal aliocheza nyumbani, Al Hilal alionekana kuzidi kitakwimu kwa maana alikuwa na majaribio ya kushambulia mengi zaidi kuliko Etoile du Sahel ambayo alikuwa nyumbani. Unakuja ugenini kurudiana nao, kipaumbele chako kipi? Kupata alama tatu au kuondoka na alama moja?
قال جاك.
Now you're saying, you got a win against Hilal. Now you have come here. Is your plan to get 3 points or you just want a draw?
Il dit, on a voyagé, on a gagné au match aller, on a vu les 3 points. Il demande si on vient ici dans l'objectif de gagner les 3 points ou juste de défendre.
Hello, hello.
Oui, جايين لهنا لدار السلام باش ناخذوا الثلاثة نقاط. باش تاخذ ثلاثة نقاط في مقابلة متاع كرة قدم يلزمك تهاجم، يلزمك تدافع. زوز فرق نعرفوا بعضنا. مقابلة الذهاب صفحة وتطوات، ومقابلة جديدة ثلاثة نقاط جدد. إن شاء الله نعملوا كل شيء باش نحققوا ثلاثة نقاط في مباراة غدوة إن شاء الله.
Anasema wamekuja Dar es Salaam kutafuta pointi 3. Mechi ya kwanza walipata pointi 3 na amejiandaa, wamefanya maandalizi ya kupata tena pointi 3 hapa katika mji wa Dar es Salaam.
Okay, another question? Another question?
For
Swali? Hamna swali kweli? Mzee, hii ni content mzito sana. Haya, swali lako.
Al Hilal wanacheza mbali na nyumbani, anahisi inaweza ikawa ni faida kwao kwa namna moja au nyingine.
Jacques.
يقول الهلال ما موجود في بلادهم السودان، يلعبوا هنا في دار السلام، فما بيكون الفرصة حقك أنت تفوز.
Jacques, il a dit que le Hilal ne joue pas à domicile, il joue à l'extérieur. C'est un handicap pour eux ou non.
For me, I don't think it's a handicap. Why? Because they win Esperance with the good team too in Tanzania. So We don't have to take it like a difference. We have to take this game like all the game we used to play, and I think we have a good result.
Anasema mechi waliocheza na Etoile du Sahel ya mwanzo walishinda hapa hapa. Kwa hiyo na wao hawatoichukulia kuwa mechi rahisi, kwa sababu Al Hilal ana uwezo wa kushinda hata akiwa hayupo Sudani. Kwa hiyo hawatoichukulia rahisi, watajipanga iwe vizuri ili waweze kushinda.
Another question?
Good.
No question? Okay, coach.
Thank you.
Congratulations, all the best for tomorrow. Mbe.
Okay, thank you.
Merci beaucoup.
Thank you.
Sawa. Shukran.